Billnass bado yuko mtaani, so far anafanya promotion ya ngoma yake ambayo amefanya na Marioo inajulikana kama Deka au vipi? Sawa, sio story ambayo nilikuwa nataka nikufahamishe. Anyways, karibu sana ndani ya City Classic TV of course. Leo na story kutoka kwa Billnass pamoja na Nandy au vipi bana? Sawa, kama umeshapita kwenye ukurasa wa Billnass, ameposti video clip ambayo inamuonyesha yupo na mpenzi wake ambaye alimvalisha pete ya uchumba siku chache tu zilizopita. Namzungumzia mwanadada African Princess Nandy ambaye ni msanii mwenzake pia, si ndio? Sawa, clip hiyo inaonyesha wako kwenye penzi zito, yani wanashikana shikana, unajua zile wanacheza cheza na nini, wamevalia sare. You can tell kwamba ni penzi ambalo kila mtu anatamani kuwa nalo kwa sasa hivi, sijui unanifahamu. Yani Nandy ameridhika, lakini pia Billnass ameridhika, wana share love, wanapendana na vitu kama vile. Lakini moja kitu ambacho nilichokuwa nataka nikufahamishe ni kuhusiana na comments ambazo watu wametiririka pale. Nandy ndo alikuwa mtu wa kwanza kucomment, akasema nakupenda mpaka sielewi, akamtag Billnass na makopa kopa ya kutosha, si ndio? Sawa. Lakini issue nyingine ni mwanadada Shilole, yeye akapita pia akacomment na kusema kwamba mnapendana hapo Nandy anatamani umkisi, yani alikuwa anatamani Billnass amkisi Nandy, unajua zile, lakini BASATA na nini na nini mambo noma sana. Anyways, lakini Moni Central Zone yeye akapita akasema mkipiga album itakuwa kali sana, itauza sana. Unafahamu Billnass na Nandy ni wasanii, so kama wakicombine hivi nguvu zao alafu wakatudondoshea album itakuwa ya moto sana. Anyways, nobody can wait for that. Yani ni album ambayo itakuwa ya moto sana. Kusa yeye akapita akasema bwana Nenga, afu akacheka, na watu wengine washikaji wengine wa karibu sana wakina marafiki zake Nandy pamoja na Billnass pia wamecomment. Anyways, nini mtazamo wako juu ya hili penzi? Imagine kama kweli wakitengeneza album, si itakuwa ya moto eh? Au vipi? Mtazamo wako ni Instagram pamoja na Facebook at City Classic TV. For now, we out.